Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Naitwa mchungaji Frenki.
Kulitokea na clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama mliona, mtoto mdogo sijui wa miezi miwili, sijui mwezi mmoja, sio siku mbili, maeneo ya Mbeya kama sikosei. Yule mtoto, ile story ya wazazi wake wanasema kwamba mtoto alipozaliwa alimuita mama yake mama, mama. Mtoto mdogo mchanga, sijui ana siku mbili sio siku nne, mama.
Mchanga. Hiyo haipo.
Mama alivyokwenda ndani akamwambia hivi, mwambie rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan amemwacha Mungu, ameacha maono ya mtangulizi wake. Ashukuriwe Mungu, wananchi wa eneo lile walijitokeza nao kwenda kusikiliza, wakamwambia huyo nabii mtoto wazazi wake, na sisi tunaomba tumsikie. Wakasema aliniita tu akaongea mara moja, alipomaliza akacheka akanyamaza kimya. Alikufa au ilikuwaje? Nahitaji niwaambie sasa hivi kuna upotoshaji unaofanywa kwa kila namna ili kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchungaji wa taifa, sitakaa kimya kwa jambo kama hili. Naomba niwaambie Watanzania na Wanambeya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kuacha wala hajapuuzia kutimiza miradi yote ambayo rais wetu hayati Daktari Magufuli alianzisha. Tena bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda mbali zaidi. Kuna maeneo ambayo rais wetu Daktari Magufuli alifanya madaraja mawili, daraja moja, mama amedabo. Mama amefanyaje? Amepiga dabo. Mimi niombe, kama wewe ni Mtanzania hauna kazi ya kufanya, katafute kazi. Kuongea ujinga mbele ya rais ni mambo kijinga sana. Mama Samia Suluhu Hassan bado amepambana, bado amepambana, anapambana kwa ajili ya Watanzania. Maendeleo hawezi akayaleta kwenye kila mlango wa nyumba. Gongo ngongo, ndio maendeleo? Hapana. Mwenye akili afikiri, mwenye macho aone. Kama uoni ambao rais anafanya, maandiko yanasema hivi, mna macho lakini hamuoni.
Hamuoni.
Ni ujinga alafu ni upumbavu. Natoa angalizo na onyo kwa kiongozi yeyote wa dini na kwa mwananchi yeyote, kwa kuwa Mungu ameniweka kwa mchungaji wa taifa. Kinywa cha nabii kikitamka kinatamka baraka na neema. Wale wenu muendelee kufanya hila ili kumchafua rais na serikali yake. Jambo la msingi, tutie maandiko, tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi.
Ndio. Ndizo.
Hayo ni maagizo, haijalishi rais ni mpole au ni mkali, amri ni hii, tuheshimu mamlaka.
Moja. Yes.
Nashukuru sana tulivyo kwenye maombi na timu yangu hii. Hii ndio timu ya maombi ya kumwona, sisi ndio walinzi halali wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Kwa mambo ya kiroho yote sisi ndio tunaopambana nayo, wana wa ngurumo ya upako.
Upako.
Kwa hiyo nitoe angalizo hilo jambo, mulisikilize na mlifanyie kazi. Rais amefanya kazi nzuri na tunaona na anaendelea. Wewe kama uoni, katafute miwani ya mbao vae au ya macho. Barikiwa sana. Waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo na pia nawasalimia kwa jamhuri ya nini?
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Naitwa Mchungaji Frenki Mchomvu.
Naitwa Nabii Bilionia Kimbunga.
Niite Nabii Chandaro kiboko yao. Amen.
Jambo ambalo tumependa kuzungumza na vyombo vya habari siku ya leo ni moja tu. Kulitokea na clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama mliona. Mtoto mdogo sijui wa miezi miwili, sijui mwezi mmoja, sio siku mbili, maeneo ya Mbeya kama sikosei. Yule mtoto, ile story ya wazazi wake wasema kwamba mtoto alipozaliwa alimuita mama yake mama, mama. Mtoto mdogo mchanga, sijui ana siku mbili sio siku nne, mama.
Mchanga. Hiyo haipo.
Mama alivyokwenda ndani akamwambia hivi, mwambie rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan amemwacha Mungu, ameacha maono ya mtangulizi wake. Ashukuriwe Mungu, wananchi wa eneo lile walijitokeza nao kwenda kusikiliza, wakamwambia huyo nabii mtoto wazazi wake, na sisi tunaomba tumsikie. Wakasema aliniita tu akaongea mara moja, alipomaliza akacheka akanyamaza kimya. Alikufa au ilikuwaje? Nahitaji niwaambie sasa hivi kuna upotoshaji unaofanywa kwa kila namna ili kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchungaji wa taifa, sitakaa kimya kwa jambo kama hili. Naomba niwaambie Watanzania na Wanambeya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kuacha wala hajapuuzia kutimiza miradi yote ambayo rais wetu hayati Daktari Magufuli alianzisha. Tena bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda mbali zaidi. Kuna maeneo ambayo rais wetu Daktari Magufuli alifanya madaraja mawili, daraja moja, mama amedabo. Mama amefanyaje? Amepiga dabo. Mimi niombe, kama wewe ni Mtanzania hauna kazi ya kufanya, katafute kazi. Kuongea ujinga mbele ya rais ni mambo kijinga sana. Mama Samia Suluhu Hassan bado amepambana, bado amepambana, anapambana kwa ajili ya Watanzania. Maendeleo hawezi akayaleta kwenye kila mlango wa nyumba. Gongongongo, haya ndio maendeleo? Hapana. Mwenye akili afikiri, mwenye macho aone. Kama uoni ambao rais anafanya, maandiko amesema hivi, mna macho lakini hamuoni.
Hamuoni.
Ni ujinga alafu ni upumbavu. Natoa angalizo na onyo kwa kiongozi yeyote wa dini na kwa mwananchi yeyote, kwa kuwa Mungu ameniweka kwa mchungaji wa taifa. Kinywa cha nabii kikitamka kinatamka baraka na neema. Wale wenu muendelee kufanya hila ili kumchafua rais na serikali yake. Jambo la msingi, tutie maandiko, tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi.
Ndio. Ndizo
Hayo ni maagizo, haijalishi rais ni mpole au ni mkali, amri ni hii, tuheshimu mamlaka.
moja. Yes.
Nashukuru sana tulikuwa kwenye maombi na timu yangu hii. Hii ndio timu ya maombi ya kumwa, sisi ndio walinzi halali wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Kwa mambo ya kiroho yote sisi ndio tunaopambana nayo, wana wa ngurumo ya upako.
Upako.
Kwa hiyo nitoe angalizo hilo jambo, mulisikilize na mlifanyie kazi. Rais amefanya kazi nzuri na tunaona na anaendelea. Wewe kama uoni, katafute miwani ya mbao vae au ya macho. Barikiwa sana.
Waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na pia nawasalimia